Hiyo mwanangu, ndo kazi yako hiyo?
Unajua nakaa na piskali, ukikaa na piskali lazima uwe sopsop.
Ndo kazi hiyo nayoifanya.
Mkwe wako piskali
Sawa, najua ni piskali.
lazima ujisopusopu ukikaa na piskali.
Haya, habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante, mnaendeleaje hapa?
Hapa ni salama tu.
Mimi bwana nimekuja mwanangu.
Naam.
Piskali jana alinijia nyumbani kwangu kuniambia hivi wewe ni mchawi.
Pyanda, mvua zikinyesha huku kwetu ndo tunapanda ya kushuka ya kujifunika, unavaa t-shirt na chini unavaa sneaker. Hakika si utakuwa umependeza, na wakijipendekeza usikaze legeza. Magereza wanaishi watu, uraiani wanaishi watu, waliokufa nao walikuwa watu. Kwa hiyo usishangae sana kusikia wanaitwa wafu. Ukiwa na nguvu nyingi watu wanakuita wafu. Ukienda kanisani njiani utanua dafu, au msikitini utakojolea masafu. Na kama ukitoka CCM basi uende kafu, au tulie home ucheki mpira kikapu. Na kama ukishindwa njoo kwangu nikufunze hip hop, njoo kwangu nikufunze hip hop, njoo
Ngoja kwanza. Mimi mchawi?
Ndiyo.
Hajui kama wewe ndo kingungwe?
Ndo hajui. Usiolijua litakusumbua.
Haya, hajui kama mimi bila wewe nisingefika hapa.
Ndo maana hajui.
Ehe.
Kaniambia wewe ni mchawi, marafiki zake wanamcheka. Kesho ambia na marafiki zake wewe ni mchawi. Nikamwambia kama ni mchawi mwanangu, na mimi ni mchawi. Moto ulizaa jivu, na kama ulizaa jivu na mimi ni mchawi vile vile. Sawa?
Sasa. Aise. Sasa mimi najua nakaa na piskali, kumbe nakaa na sumkali.
Huku kwetu ndo tunapanda ya kushuka ya kujifunika, unavaa t-shirt na chini unavaa sneaker. Hakika si utakuwa umependeza, na wakijipendekeza usikaze legeza. Magereza wanaishi watu, uraiani wanaishi watu, waliokufa nao walikuwa watu. Kwa hiyo usishangae sana kusikia wanaitwa wafu. Ukiwa na nguvu nyingi watu wanakuita wafu. Ukienda kanisani njiani utanua dafu, au msikitini utakojolea masafu. Na kama ukitoka CCM basi uende kafu, au tulie home ucheki mpira kikapu. Na kama ukishindwa njoo kwangu nikufunze hip hop.
Kama kukuru tantara mwantentere. Ni kama teke. Unakuja mbio mbio sana na kuona. Eh? Kama nataka kukata roho.
Kama mimi mganga nimekuja hapa unisaidie na matatizo ambayo yananitokea tokea, matatizo makubwa ambayo hayo bila wewe sidhani, kwa sababu wewe ndio pekee unaweza ukanisaidia kwa nguvu hizo, kwa sababu wao pia wanatumia nguvu kama za kwako zinazoendana. Sasa nikusimulie labda kidogo ili ujue unaanzia wapi. Juzi kati nimepigiwa simu na shemeji yangu ambaye kaka yangu ndo amemuoa yeye, kaka yangu Bambo. Lakini sasa katika kumpigia ile simu ananiambia kaka yako amepotea. Mimi nilimwakia sana kujua kwa nini amepotea. Lakini baada ya hiyo isitoshe nikamwambia nakuja huko huko kuja kuhakikisha. Nafika nyumbani pale, yeye mwenyewe kadondoka kafa. Yeye mwenyewe kafa. Lakini sasa isitoshe jana pia niko katika mizunguko yangu misele, niko na familia hapa kama unavyoona. Nafika pale mbele maeneo ya gereji, naona kibinti kizuri chuchu kongo. Na mimi vile vitu vyangu. Sasa wakati nataka kushuka kwenye Kweli mganga hivyo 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 hivyo. Siku ile ametokea hivyo hivyo. Huyu ndo kabadilika kawa babu kawa msichana. Ndo huyu Chuchukonzi. Nisaidie mganga, nakuomba, nipo chini ya miguu yako.
Sikiliza.
Nitakupa thamani ya kitu chochote unachokitaka. Nitakupa gharama zozote mganga. Naomba unisaidie katika hili.
Kama kuru kutantara mantentere. Sikia. Kuishi kwenye huu mji sio rahisi kama kufuga hizo ndevu. Nitakusaidia.
Naomba unisaidie.
Ila sio mimi.
Shukuru.
Atakuja ambao watakusaidia.
Waje wanisaidie. Waje wanisaidie. Nitagharamia kitu chochote. Waje wanisaidie.
Unakaa na sumkali.
Sasa kumbe atakuwa ametangaza tangaza mitaani huko.
Ameshatangaza.
Sasa mambo yetu anakuja kutangaza, kuja kukwambia dei nyumbani. Wakati wewe ndo kingungwa mwenyewe, mimi bila wewe nisingekuwa hivi.
Na hata hivyo yule mwanamke sio mwanamke, ni gumegume. Eh? Mimi nataka mjukuu, hakuna mjukuu.
Hafai.
Eh?
Kwa sababu sio mjukuu tu, tunakosa hata kafara ya mizimu.
Naona
Tu huyu dawa yake ni kumunyoa kipara. Yaani adhabu yake kumunyoa kipara.
Haki ya Mungu. Asiyolijua itamsumbua tumboni.
Kabisa. Unakuta hapo ndani vipodozi podozi, kuna shoga yake mmoja anatoka naye mara anajipodoa podoa.
Eh?
Ndani vimejaa mara vipoda si vinani nani vyao vya kupaka paka kwenye uso yani.
Ndiyo.
Nashindwa kuelewa. Sasa hafai.
Huyo hatufai. Hafai kabisa.
Ni kumnyoa kipara.
She. Hata hadi nasumbua. She. Ya mimi niko huko na nashunga ng'ombe yangu, nasumbua mimi. She. Wewe ndo unaita mimi?
Samehe na shida, naomba unisaidie.
Ele radi.
Kaka yangu amepotea na shemeji yangu
She. She wewe ni meki? She. Wenga yone. Ye, ndiko na ndiro. Yani radio na sura nasumbua mimi. Wewe ni mtu wa mjini eh? Wewe ni meki?
mimi boni ya nimezaliwa hapa.
Hai. She. Ala radi kupa funa na nafuna na nafuga ndefu. Usako na nafuga ng'ombe, we nafuga ndefu. We meki. We meki. Ala radi. We ni kupafu kwa. She. Ndiro. Takwenya. Sema iko. Takwenya. Sema iko. Takwenya. Sema iko. Ero. Ngayone. Maana ni ngayone. Unajua maana ngayone?
Iko
Ngai drama sema iko kupafu. Wewe ni mwanaume. So wai sema ewa.
over.
Ewa.
Eva
Sasa sikisa. Mimi nasaidia wewe. Sasa nakupatia wewe siku Mexico na siku kapi?
31 au 30
Sasa pasua chana katikati. Napata ngapi?
na 5
Aha. Napatia wewe hizo siku. Hizo siku hapana tazama mama yoyo aina yoyote. Hapana lala na mwanamke aina yoyote. Wewe sinapenda fanya, hapana fanya. Hapana tibika. Mambo ya kutibika na kutoboka achana nayo. Nasikiliza. Nasikiliza, hakuna kuweka wala kutoa. Hakuna kutibika na kutoboka. Napatia wewe hiyo nusu mesi. Hiyo napasua katikati.
na 5.
Maana iko na shida. Mtu unapigana nayo ni mtu kubwa. Alafu wewe nafuga ndefu kumpafu sana. Wala wenzako nafuga mane. She.
Nafanya nini? Sawa. Naleta kitu ndogo hapa, sawa?
Nenda kwenye gari ukachukue kitu ndogo.
Tabala.
Kitu ndogo unaijua?
Ye.
Pesa. Nenda kwenye gari ukachukue.
Tabala.
Na ikoti yake kwenye mama sawa.
Tabala. Tabala.
Nenda kachukue.
Wacha. Tabala. Toningo. Mayo mbesa tena saa. Toningo. Mayo mbesa tena saa. Toningo. Menielewa mimi? Yeah. Kumbe hadi wewe, kumbe wewe nimekie. Nasema hivi, sitaki hela sasa hivi.
Wewe ndio unaotembea naye.
Mayo mbesa tena saa. Toningo.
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 Sema eh. Sasa mimi naondoka. Napatiwa wewe dawa na kitu yangu wakati nakuja. Sawa? Mimi naondoka, takupatia wewe dawa na linda linda hiyo siku mpaka namaliza hiyo
Kesi yangu.
muda na nakupatia wewe kupasua kuchana hiyo nusu mesi. Sawa? Hapana kutana na mwanamke. Ala tena nakwambia hapana kutana na mwanamke.
Siku 15.
Usilale tayari. Hiyo kitu na ambayo napenda wewe inasababishia matatizo ni ile tamaa yako ambayo uko nayo. Ikiona tu sikizi napita ala mbele yake ka. Yaani, ye, ala radi ya mtoto wa mjini kumpafu. Mimi naenda. Alito tana no. Seyo serena. Roniwa. Sema eh. Ka.
Mfukuze.
Huyu ni kumnyoa kipala
Sasa yule ameshalikoroga. Na kama kalikoroga ataenda kuambia na wazazi wake.
kabisa. Sawa sawa.
Sawa? Mimi kilichonileta ndo hicho, naondoka mwanangu.
Haya, sawa, karibu.
Lifanyie kazi, sitaki kukae.
Yeah.
Nilikwambia lakini yule mwanamke hakufai.
Nalifanyia kazi. Sawa sawa, karibu.
Haya. Haya. Wa nini kwanza ligumegume, mimi silitaki.
Si ndo hapo.
Nitakutafutia mwanamke mzuri.
Haya, mimi mchawi? Yaani huyu ananitangazia mimi mchawi. Haya, karibu. Na linenepesha linakula utafiri fungo fungo, afu leo linaniambia mimi mchawi. Sasa subiri.
Pyanda, mvua zikinyesha huku kwetu ndo tunapanda ya kushuka ya kujifunika. Unavaa t-shirt na chini unavaa sneaker. Hakika si utakuwa umependeza, na wakijipendekeza usikaze legeza. Magereza wanaishi watu, uraiani wanaishi watu, waliokufa nao walikuwa watu. Kwa hiyo usishangae sana kusikia wanaitwa wafu.
Shoga yangu, subiri kwanza.
Ukiwa na nguvu nyingi watu wanakuita wafu.
Nini?
Ukienda kanisani njiani utanua dafu.
Kwani unafikiri mimi sijui kama unatembea na mtoto wa bosi? Au unafikiri ninavyowaona, nafikiri mnavyoongea ni siku zote nadhani mimi siwaoni? Shoga, habari zako zote ninazo hapa mkononi, upo?
Wewe umesikia?
Eti nani kakwambia? Au nafikiri mimi sijui? Eh? Shoga, nimewaona na ushahidi ninao. Upo? Niliwaona kwa macho yangu. Mnaingia ndani.
Mvai kwanza umenichanganya.
Uchanganya bado?
Kwani siku ile mbona ulikuwa hamna mtu eh?
Haya, toka nje.
Najua tu ukweli uliosema, ukweli ule ukweli unauma. Hata kama unanifukuza mimi naenda wapi? Naenda wapi?
Toka, sitaki kukuona.
Sawa, naondoka lakini ukweli unauma. Wewe ni mchawi pamoja na mamako. Kipi nilichokiongea kibaya? Kipi nilichokiongea kibaya? Napita mtaani nasondwa vidole hivi kwa ajili wewe na mamako. Nimeenda kumwambia mamako kosa mimi hilo. Hilo ndio kosa. Ha nini?
Sasa kama tukiwa wachawi inakuhusu.
Ndio inanihusu. Kwa nini unanifukuza?
Inahu.
Unanifukuza kwa kipi? Kwa ajili ya uchawi.
Sasa kweli gani unauma?
Ukweli leo unaomba kwa nini sio mchawi? Wewe sio mchawi.
Sasa wewe unapiga kelele ili upige.
Naongea nini fanikisha wapi? Nasondwa vidole njiani. Marafiki zangu wote wananikataa kwa ajili yako. Ili mimi niwe mtu wa aina gani?
Nitakupiga kitu kinaitwa kimulimuli. Nitakupiga kitu kinaitwa kimulimuli.
Hata kama haijalishi.
Tena
Hata kama haijalishi.
sasa sikiliza. Wewe unachonga chonga.
Ndio nachonga.
Unachonga chonga. Sasa sikiliza. Subiri.
Sio, nilikuwepo. Niliwaona mnaingia chumbani, uongo. Uongo.
Vai, nisikilize basi, nisikilize kwa rafiki yangu please, nisikilize. Jamani mama. Vai wa ushahidi, nakuomba tafadhali usimuonishie bosi. Maana bosi jamani atanichinja mimi. Nishajiona tena jamani, mimi nilikuwa namwambia sitaki jamani.
Haya, kwa kuwa shoga yangu, BFF wangu wa damu, navokukubali, nitakutunzia siri yako, usijali.
Vai, asante, asante, asante Vai.
Wewe niamini, nitakutunzia siri yako au uniamini?
Nakuamini.
Ah, toa siri yako.
Kama ukishindwa ya kwangu kufunze ya kwangu kufunze
Lakini nyumbani na leo napika wewe. Unapika.
Hata kama sikuogopi. We mtu gani usiofadhilika? Hata najuta hata kuolewa na huyu mtu. Yaani kijua toka mwanzo kama huyu ni mchawi. Nataka na begi langu kubwa, nataka begi langu kubwa. Nipe na begi langu kubwa, nipe. Kanitolee na begi langu.
Wewe hapa ulikuja na mifuko ya lambo.
Kanitolee begi langu. Kwa nini nikakupa kwa muha ulikuwepo?
Tena ushukuru hata hivyo mimi nimekufa.
Ulikuwepo nilipokupa kwa muha. Naomba begi langu. Ulipokuja kunioa, mtunzo wangu ulikuwa kwenye begi. Naomba begi kalitole.
Wewe ulikuja na lifuko la lambo hapa, kipindi cha mifuko ya lambo haijazuiliwa.
Naomba kanitolee begi langu ndani.
Nitakupiga kitu kinaitwa kikuu.
Jana na watu.
Nitakupiga kitu kinaitwa kikuu.
Uwezi. Mwanamume usiofadhilika, mwanamume una shukrani, mwanamume ingia mchawi tu ndio maana haupendezi.
Sawa. Nimemaliza. Si ulikopa kwa muha?
Mwanamume tukwenda huko.
Si ulikuwa unaiba hela yangu ya kula humu?
Na utabaki wewe na mama yako na wote mtakuwa wachawi mwisho mwisho Mungu ajue.
Toka. Nenda. Yaani najuta nimeoa mwanamke na migimbo utafikiri shetani. Mwanamke ufadhiliki. Nikiacha 5,000 matumizi 2,000 3,000 na bania unapeka kwenye mikoba. Hai, unanitangaza mimi mchawi. Mchawi wa baba yako. Hivi kwanza nilifikiria nini kuoa mwanamke mwenye kisiriri kama huyu? Mwanamke akienda kama narudi, akirudi kama narudi. Ah, jamani, tuwe tunakagua. Mwanamke kutwa mikoba. Watu wazee uchawi hawajasaidia kweli. Hawajasaidia na kwa namuogopa nani huyu?
Unaficha nini? Unaficha nini? Nimekuona.
Vai, naomba nisikilize. Najua tayari ushanijua sasa hivi nina mimba, mwenendo nilivyotapika, basi naomba unistiri mwanamke mwenzako usiseme.
Nimekuona vizuri. Shoga yangu hiyo mimba. Hiyo mimba. Ah, kitu gani kilichokufanya mpaka uende ukabebe mimba wakati unajua bosi mkali?
Mvaa shoga yangu. Sawa, umesema hawezi kunistiri. Yaani hawezi hata yaani mwanamke mwenzako lakini hawezi kunistiri, basi sawa. Ila tu naomba tu unisaidie basi nijue hata cha kufanya kufanyaje hii mimba mwenzangu hata sijategemea Vai.
We! Unajua kabisa yani bosi mkali, kitu gani kilichokufanya uende ukabebe mimba? Wewe unatafuta majanga? Unatafuta majanga? Sababu shoga yangu sikiliza, hapa cha kusaidia hata sina. Unasikia? Hapa cha kusaidia mimi nini? Kwa kuwa shoga yangu, mimi nitakutunzia tu siri yako.
Vai, mbona usiniambie hivyo? Basi nigee hata ushauri.
So vai. Sina ushauri mimi. Mimi cha kustiri sina, yani cha kustiri shoga yangu hapo mimi sina. Nitakutunzia tu siri yako. Kama mara kwanza kutunza siri yako, sasa nitatunza siri yako. Mimi cha kustiri sina. Na hapo mimi akija hata ipo utajua mwenyewe na huyo bwana wako sijui nani yako, mimi hapo cha kustiri sina. Ndani huko kuna vitu uende ukapike. Ndio hivyo ndio ukapike.
Vai.
So vai ukapike.
Vai.